Karibu katika chaneli yetu hii hapa ya YouTube ambapo utajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na technology. Kwenye video hii ya leo tutajifunza namna ya kufanya data analysis kwenye Microsoft Excel. Zipo software nyingi sana ambazo zinatumika kufanya analysis, kuna hii Excel, lakini pia kuna nyingine ambayo nitakuonyesha hapa muda si mrefu. So video hii itawafaa zaidi wale ambao wanadili sana na data. Kwa hiyo video hii itawafaa. Kwa naomba ufuatilie kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho. Kuna mambo mengi sana utajifunza kwenye video hii. Lakini kabla ya kufanya analysis ya data, kuna concept ndogo ndogo ambazo kidogo tutafahamishana ili kuwekana sawa. Kuna data analytics, lakini kuna analysis. Of course hivi ni vitu viwili ambavyo ni tofauti, lakini vinategemeana. So analytics manake ni nini? Unatumia tools, unatumia models, unatumia na method. Tools ni software zinatumika kufanya data analysis. Model ni mathematical model ambazo tutaenda kuzitumia, ambazo nitakuonyesha muda si mrefu, pamoja na method. Dhumuni kubwa la kufanya analysis au kufanya analytics ni kugenerate knowledge. Kwa mfano, unaona hapa mimi nina data zangu hizi hapa, of course ni kituo cha afya pengine, na hizi ni taarifa za wagonjwa ambao wamekuja katika kituo chetu kupata huduma. Na hizi taarifa tumezirekodi kwenye Excel, taarifa za hao wagonjwa. Sasa unafanya analysis ya data ili kuangalia trend ya hizi taarifa hapa, ili uweze kupata knowledge kupitia data hizi, knowledge ambayo itakusaidia kufanya maamuzi, kwa sababu siku zote tunajua ili maamuzi yawe sahihi ni lazima uwe na data kwanza ndio uweze kufanya decision. So decision ambayo inaongozwa na information, hiyo decision itakuwa ni effective, lakini decision ambayo haiongozwi na information itakuwa ni decision ambayo ni wrong. So ili uweze kupata knowledge kupitia data, lazima hizo data zichakatwe. Kwa hiyo kinachotumika kuchakata data hizo ndo zinaitwa ni business models, mathematical models mbalimbali. Sasa hizo business models zinaangukia katika tekniki kadhaa. Kuna descriptive analytics, yani unafanya analysis lakini analysis hiyo inakuwa ni descriptive, na mara nyingi hii ni past. Past maana yake ni kwamba unakuwa na data zako sometime kama hizi, alafu katika data hizi sasa unataka uangalie wagonjwa. Mfano mimi nimechukulia mfano hizi ni data za wagonjwa ambao wamehudhuria kwenye kituo chetu labda cha afya kwa wiki hii walikuwa ni wangapi? Maana yake ni kitu ambacho kilishatokea, eh? So inakuwa ni past. Au nataka nijue ni mkoa, ni kitongoji kipi au ni kijiji kipi ambapo wagonjwa wametoka wengi zaidi, maanake hiyo itakuwa ni mode. Nataka nijue mean, nataka nijue variance, nataka nijue vitu vingine. So hiyo inaitwa ni descriptive analytics, yani maanake ni past, unaangalia trend iliyotokea. Maanake ni nini? Ukishajua wagonjwa wengi wanatokea kijiji gani, basi ni rahisi kufanya decision kwamba kwa nini wagonjwa wengi wanatokea kijiji kile, kuna nini, kuna shida gani, pengine hawapati maji safi na nini. So kumbe dhumuni la kufanya data analytics sio kujifurahisha, ni ukishapata ile knowledge manake sasa ukishapata zile output knowledge yenyewe inakusaidia kufanya decision, na decision utakayofanya pale itakuwa ni effective decision. So analytics inaweza angukia katika kipengele hiko cha descriptive analytics, manake unaangalia trend ya nini kilitokea past. Sasa models zinazotumika kuna mean kama nilivyozungumzia pale, kuna median. Median ni namba ya katikati of course. Kuna mode, mode ni data iliyotokea mara kwa mara, frequent imetokea mode. Kwa ikiwa target yangu ni kijiji fulani, kama kimetokea mara nyingi kwenye data yangu, manake hiyo ndio itakuwa ni mode, na nikishajua ni hivyo, manake hapo umepata knowledge. Kwa hiyo unataka ufanyaje, ufanye decision. Lakini kuna standard deviation, kuna variance, kuna summation, kuna quantile, kuna percentile frequency distributions, kuna maximum, kuna minimum, kuna range, lakini pia kuna clusters, kuna gap, kuna peak, kuna skewness. Hizi zote zina explain ni vipi data zako zipo, yani past. Past manake inafanya analysis ya data ambazo ulishazikusanya na tayari event zilishatokea. Unataka ujue summation ni kiasi gani, mean kiasi gani, mode na nini. So hizi ndizo zinaitwa ni descriptive analytics. So tutafanya kwenye Microsoft Excel, tutaona namna ya kutafuta summation, Kuna kutafuta percentage ya data zako. Nataka nione nijue huu ni umri wa wagonjwa, kila mgonjwa na umri wake. Nataka nijue fulani ambaye labda pengine ni huyu mgonjwa namba 10, yeye yupo kwenye asilimia ngapi ya data hizi zote, yani yupo kwenye percentage ipi. Lakini pia kuna kutengeneza frequency distribution kwa ajili ya kuangalia percentage frequency, kuna cumulative frequency, kuna frequency na mambo mengine ambayo yanapatikana katika frequency distribution. So tutaona vyote hivyo, lakini vyote vinaangukia katika descriptive analytics. Lakini pia kuna predictive. Predictive maana ni likely. Likely ni kitu ambacho huenda, yani kuna probability ya kutokea hicho kitu, yani una predict nini kitatokea sasa. Na siku zote tunasema taasisi ambayo inaongozwa na predictive models, hiyo itakuwa ni effective sana, kwa sababu yenyewe ina predict kesho itakuwaje katika business yao. Kwa hiyo kama kutakuwa na riziki yoyote ambayo inaweza katokea katika siku ya kesho, wanaanza mitigation mapema. Kwa data analysis ni technology ambayo kwa sasa inakuja kwa kasi sana, kwa sababu ndio inaendesha maisha ya taasisi. Ukiwa unaendesha taasisi bila kuwa na data, taasisi hiyo inahusika na business, biashara fulani fulani, of course unaweza kasuffer kiasi fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu decision inataka data. So predictive maana yake una just ku predict likelihood, nini kitatokea, probability maana yake inaweza kuwa namna hiyo. So models tutakuja kuziona hizi models kama video hii labda pengine itakuwa haitoshi, tuta extend video, tutaenda na video namba 2, namba 3, namba 4 mpaka tumalize hizi zote. Lakini kwenye predictive maana yake kuna analysis of variance, kuna regression, kuna correlation, kuna cluster, kuna decision tree, kuna chi-square na zipo nyingi, kuna classification hapa, kuna neural networks, zipo nyingi. Of course nimeandika tu chache, lakini zote hizo ni models zinazotumika kufanya prediction. Lakini kuna nyingine inaitwa diagnostic analytics, tutakuja kuiona yenyewe ni kwa nini labda wagonjwa wengi wanatokea kitongoji fulani, yenyewe inajaribu kufanya diagnosis kwa nini. Kwa hiyo hizo zote zinatumika model za ki mathematics hapa. So nadhani ushapata kuelewa sasa nini maana ya business analytics au nini maana ya data analytics. Data analytics kama nilivyozungumzia kwamba unatumia tools. Tools ni software. Ya kwanza ni Microsoft Excel, ya pili ni SPSS. SPSS nimeifungua kwa muda si mrefu. Hii ni SPSS, of course tutaiona namna kuitumia. SPSS na ni more powerful, nadhani inaweza kaizidi Excel. SPSS hii hapo. Lakini pia kuna Excel ambayo hii, lakini pia kuna software nyingine ambazo zinakutaka uandike program kama ni mzuri kwenye programming na ni high level programming language kama R na Python. So hayo of course ni advanced, kama tukipata muda tutaelezeana kufanya analysis kwenye R programming. So hiyo ni kwenye upande wa tools. So business analytics manake unakuwa na data zako ambazo ni hizi, lakini unatumia analytics. Analytics manake unatumia tools. Tools ndo hizo software ambazo nimezitaja hapo. Unatumia models. Models ndo hizi. Kuna models zinapatikana kwenye descriptive models ambazo ndo hizi. Kuna mean, median, range, na hizo clusters, gap na nini. Lakini kuna models zinapatikana kwenye predictive, kuna diagnostic, zote ni models. Lakini pia na method. Method ni vipi una present data zako. Kwa mfano nikija hapa, mimi nimetumia method gani hapa? Nimetumia histogram ku present hizi data. Lakini huwa hapa nimetumia a cross tabulation. Cross tabulation kwa ajili ya kupresent data. Unaona hawa ni wagonjwa, kuna wanaotokea Chamwino, wanaotokea Dodoma, kuna wanaotokea Ihumwa, Kikuyu, Kisasa. Hivi ni kama vikata, hizi ni kata katika mkoa wa Dodoma. Alafu hizi ni level zao za elimu, kwamba wanaotokea Chamwino wenye bachelor degree hakuna, wenye ambao ni form 2 hakuna, form 4 hakuna, wala standard 7 hakuna. Wanaotokea Dodoma mjini form 4 wawili, ambao hawajasoma kabisa wawili, na standard 7 watatu, jumla 7. Ihumwa form 6 mmoja, standard 7 mmoja, jumla wawili, sehemu nyingine zote hakuna. Kisasa, so hizo ni kata. So hii inaitwa ni cross tabulation, na kuna nyingine Inaitwa a frequency. Of course na inaweza kusema ni method. Hii ni frequency yenyewe inaonyesha median, mode, standard deviation, range, maximum, summation, percentile ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kuna quantile pia, kuna quantile ambazo zinaonekana hapo. Lakini pia kuna hiyo histogram ambayo nimeonyesha hapo ambayo ni hii, na ina baa zake ambazo ni hii, lakini ina hii inaitwa ni skew, hii inaitwa ni just sema skewness kama skewness fulani. Lakini kuna hii hapa simple bar graph, lakini kuna hii ni frequency distribution table kama nilivyozungumzia. So hizo zinaitwa ni method zinatumika ku present data. Main objective ni kugenerate knowledge, eh? Yes, so kwa tools kama nilivyozungumzia kwamba unatumia tools zenyewe ndo hizi, mfano kwenye hiyo analytics, Excel, SPSS na R Studio na nyinginezo, zipo nyingi, lakini hizo ni maarufu zaidi. Models, kuna statistical models, kuna non statistical models. So models ambazo tumeziona hapa juu za kwenye descriptive hizo zote zinafanya analysis kwenye numerical data. Predictive unaweza kufanya analysis kwenye non numerical data, unaweza kufanya kwenye non numerical data. Kwa mfano kama hiyo clustering unaweza ukaitumia kwenye non numerical data. Lakini kuna method ndio hizo tulitumia pale graph mbalimbali. Kuna histogram, kuna scatter, kuna plot, kuna dot plot, cross tabulation, bar, box plot na nyinginezo. Na kila moja kuna namna ya kuinterpret zile output zake. Kwa mfano kwenye histogram hivi, kwa mfano kwenye histogram ukiona labda pengine hichi kitu, of course sote tumekuwa tukiona hizi data hapa, lakini fanya interpretation ndio inakuwa ni pengine inakuwa ni changamoto, kwa sababu labda nionyeshe hii hapa ndio inaeleweka zaidi. Kwa mfano ukiona graph ya namna hii, kwa kuona graph maana yake umefanya analysis, umetumia model, kama hapa imetumika model kufanya analysis, kama model nimeshazizungumzia pale, alafu ukaja ukapata hii graph. Sasa kinachokuja kuna nini kuleta changamoto ni kufanya interpretation kwamba hii line ina maana gani, hii ina maana gani. Maana hii inaonyesha measure of dispersion, vipi data zako zimetawanyika au zimejikusanya. Lakini hapa unaona kuna gap, yani gap maana yake hakuna nini, hakuna bar hapa, bar zipo lakini hapa bar hakuna. Maana yake hii nini? Hii ni gap. Lakini unaona kabisa kuna data huko imejitenga kabisa, hii huku, hii iliyojitenga inaitwa ni outlier, ni data ambayo ipo nje, yani ipo nje ya data set, yani imeenda mbali sana data set. Hii inaitwa ni outlier. Alafu hizi hapa zimejirundika sehemu moja, lakini unaona kabisa hii cover imeenda imeegemea kama kushoto, maana ni inakuwa kama ni positive skewness, positive skewness. Lakini kama hii grafu ingekuwa imesimama hapa katikati, maana hiyo ingekuwa ni normal distributed, normal distribution. So hizi sio kuangalia maana kujifurahisha, bali kufanya interpretation kwamba ukiona hii grafu maana yake nini, maana yake pengine hii ndio inaweza kuwa ni mode data ambayo imeappear sana, grafu yake inanyanyuka kwenda juu zaidi. Sasa kuna namna ya kufanya interpretation ambapo tutakuja kuona kutumia hizo method. Lakini kuna variable pia ambazo tutakuja kuzidiscuss. Variable ni kama container ambayo linachukua data ndani yake. Lakini kuna variable ambayo ni univariate, kuna bivariate, kuna multivariate. Kwa mfano nikija hapa kwenye Microsoft Excel nikisema hii column ya full name, hii yote ni variable. Variable hii inaitwa full name. So nikitaka ku access jina la Hamza labda hili, ku access jina la Hamza, maana nitatumia variable name inaitwa full name. So kwenye analysis tunatumia variable kwa sababu analysis ina involve programming kidogo sana, yani kidogo mno. Kwa hiyo unapotaka kurefer data fulani una refer column name, ile jina la column ndo variable. So ikiwa una refer column moja, unafanya analysis kwenye column moja, basi utakuwa unafanya analysis ambayo ni unafanya kwenye univariate, only single variable. Kwa mfano nataka nitafute summation ya hizi age, manake hapo nitakuwa ninadili na univariate. Univariate manake ni single variable. Ukitaka kutafuta median, median utaitafuta kwenye single variable, mode kwenye single variable, na standard deviation unaifanya kwenye single variable. Alafu kuna bivariate. Bivariate manake ni two variable. Naweza nikachukua hii years, nikachukua na labda na gender, zote hizi nikawa nazifanyia analysis column mbili.
So nikifanya analysis ya column mbili, maana yake nafanya nini? Bivariate. Maana yake ni column mbili, ni two variable. Lakini kuna multivariable, maana yake macolumn yamezidi mawili na kuendelea mbele mpaka mangapi huko, idadi yoyote hiyo itakuwa ni multivariate. Sasa hizi maana yake zinatumika sana kwenye hizi either ikawa ni descriptive au predictive. Kwa mfano, descriptive analytics ina involve univariate, single variable. Kwa kama natafuta mean, mean utatafuta kwenye column moja, huwezi kuchukua column mbili kutafuta mean. Median na yenyewe ni column moja, univariate, descriptive, na mode na standard deviation, quantile, percentile na vinginevyo vyote ambavyo vinaangukia katika descriptive analytics. Hii ina involve single variable au univariate. Predictive hii ina involve more than one variable. Kwa hii ni bivariate au inaweza kuwa ni multivariate. Kwa mfano kama regression, regression ni lazima uwe na column mbili ambazo unazifanyia relation. Kwa mfano nataka niangalie relationship kati ya gender pamoja na marital status au age pamoja na marital status, kwamba watu wenye umri mdogo ndo wameolewa au ambao wana umri mkubwa ndo hawajaolewa au vipi. Yaani nina data hapa ambazo pengine nataka nitafute relationship kati ya age na marital status, pengine ambao wana umri mkubwa ndio wameolewa. Sasa data kwa sababu zipo nyingi huwezi kuziangalia kwa macho, lazima ufanye analysis kwa sababu ina involve hizi column mbili, basi hizi zitakuwa ni bivariate, na model utakayotumia hapa utatumia regression. So regression inatumika kwa kutafuta relationship baina ya variable zaidi ya moja, zinakuwa ni mbili. So ikiwa ni two variable, maana itakuwa ni simple linear au simple regression au linear regression. Zikiwa ni multivariate, maana ni kwamba hiyo itakuwa ni multiple regression, regression inayofanyika kwa column zaidi ya mbili. Column zaidi ya mbili maana ni multiple regression. So hizi model nyingi za kwenye predictive zina involve column zaidi ya moja. So hii itakuwa uinase kwenye upande wa variable. So kuna statistical data. Sasa tunapofanya analysis, kumbuka kwa mfano hapa kwenye full name hizi ni text zote, umeona text, lakini ukija kwenye age au year hizi ni namba. Kumbe basi kuna text, kuna namba. Huruhusiwi kutafuta summation kwenye text, yani huwezi kutafuta summation ya full name wala mode wala mean, wala huwezi kutafuta standard deviation ya majina ya watu, haiwezekani kwa sababu si data type ya namba ile. Kwa kwenye age, kwa sababu age ni namba, unaweza ukatafuta nini? Ukatafuta summation. Kwa hiyo kuna aina ya statistical data, kuna data ambazo ni namba, kuna data ambazo ni decimal, kuna data ambazo ni text kama hizi. Sasa hizo zote zinaangukia katika maeneo mawili, ima ikawa ni quantitative au qualitative. Quantitative ni numeric data, data ambazo ni namba numeric, inaweza kawa ni discrete au continuous. Discrete data ni data ambazo ni whole number. Kwa mfano kama hizi 12, 23, 24, hizi ni discrete data ambazo zimekamilika, ni integer as well. Lakini pia kuna data ambazo ni continuous data. Kwenye continuous data unaweza kukutana na data ambazo zipo katika scale au zipo katika interval. Kwa mfano nataka nitafute frequency ya umri kuanzia 10 mpaka 20, 20 mpaka 30, yani zinakuwa na interval 30 mpaka 40, 40 mpaka 50. Hizo zinakuwa ni interval, na kama ni interval kuna namna yake ya kutafuta summation, kutafuta median, mode na descriptive analytics ya kwenye data za namna hiyo. So hizi zote ambazo tumeziona hapa, hizi analysis zinaweza zikafanyika katika namna ifuatayo. Data zinaweza zikaa katika mfumo ambao ni grouped au ungrouped. Kwa mfano data hizi ambazo ninazo mimi hapa, hizi ni ungrouped, lakini nature yake ni kama zipo kwenye frequency. Nature yake zipo kwenye frequency, lakini ungrouped. Grouped data ni data ambazo kwa mfano kama kwenye age kunakuwa na makundi ya umri, umri wa kuanzia mwaka mmoja mpaka 10, 10 mpaka 20. Kwa analysis yake ni tofauti, summation unaitafuta tofauti, mean unaitafuta tofauti na mengine ambayo tutakuja kufanya kuja kuangalia. So huo ndio ulikuwa ni utangulizi wa hiyo business analytics. Business ni watu wanasema business kwamba ni biashara, lakini Chochote unachokifanya inasemekana kwamba ni business. Kama una taasisi yako, kituo cha afya, chochote inakuwa ni business. Analytics manake unakuwa na data, lakini ili uweze kupata knowledge kupitia data zile unaziingiza katika software. Software hiyo imekuwa katika mashine kwenye kompyuta. Software ambazo tumeshaziona hapo. Ya kwanza ni Excel. Hiyo inaitwa ni tools. Kwa kuwa na Excel peke yake haitoshi, lakini lazima uwe na model fulani ambayo utafanya analysis. Model ndo hizi, unataka utafute labda percentile, frequency na nini. Hizo ni models. Kwa sababu ukiwa na software peke yake haiwezi kufanya chochote mpaka uingize formula pale. Hiyo ndio inaitwa model. Sasa kuna model ambazo zina fall under descriptive analytics au predictive analytics ambazo tumeshazielezea vizuri kabisa. Lakini method sasa, umeshafanya analysis, tuonyeshe sasa output. Kama ni graph chora tuone. Zile zinaitwa ni methods. So kuna method ambazo zenyewe ni numeric in nature, lakini kuna model ambazo ni graphical models. Models ambazo ni numeric in nature maana yake una display data lakini kwa mfumo wa namba namba. Kwa mfano kwenye upande wa hizi hii, kwa mfano kama hii ni model, lakini model hii ni numeric in nature. Nimetumia frequency table ku display data. Lakini kuna model nyingine ambayo ni hii, yenyewe ni graphical model, sorry, graphical method ambayo yenyewe imetumia graphic ambayo ni histogram kwa ajili ya kuonyesha data. So tutatumia software mbili, tutatumia Excel, lakini kumbuka kwamba Excel yenyewe ina limitation, tutatumia na SPSS. Tutaona kuna utofauti kati ya hizi software mbili. Of course hii SPSS naona kidogo ipo more advanced. So kwenye Excel sasa utakuja kwenye Office button, utakuja kwenye Excel option. Mimi natumia 2017, lakini kwa 2010 maana yake utabonyeza sehemu imeandikwa Word option, kitu kama hicho, inakuwa maeneo somewhere. Mimi Excel option, nakuja kwenye add-ins, nakuja kwenye of course hii hapo, unakuja kwenye go hapa, unabonyeza add-ins, unabonyeza go, unaweka tiki hapa kwenye analysis toolpak, una check tu hapo, alafu una click OK. Kisha click OK, itatokea hii tab inaitwa data. Nita click data, nitakuja kwenye data analysis hii hapo menu. Sasa nikisha click hapo itatokea hii dialog box. Sasa hapa tunakutana na zile ambazo tume define hapa, zinaitwa nini? Zinaitwa models. So kuna models hapo ambazo ni descriptive in nature ambazo ni hizi. Kuna models hapo ambazo ni predictive in nature ambazo ni hizi, ambazo ni predictive models, regression, correlation na nyinginezo. So ukija kuziangalia, ya kwanza kabisa mfano hii correlation. Correlation inaangukia katika upande wa predictive, kuna covariance, kuna descriptive statistics. Hii descriptive statistics hii ndio itakuletea sasa mean, mode, variance, summation, quantile, percentile, frequency na mengineyo. Lakini mara nyingi kwenye Excel inaleta 5 number summary. Then kuna histogram, lakini pia kuna regression hii hapa, kuna rank percentile, kuna T test, Z test na nyinginezo. Hizi hapa ambazo tutakuja kuona kwenye video ambazo tutaendelea kuupload namna ya kufanya hizi T test, Z test na nyinginezo kwa ajili ya masuala ya hypothesis testing. Kwa hiyo una hypothesis yako lakini utakuwa ifanye test. Kwa hizi ndo zinatumika kutest hypothesis. Ni kama ni true au ni false, hiyo ambayo ni hypothesis yako kwenye hii Excel. So kwa mfano hapa nikija kwenye, tuanze na mfano rahisi. Nikija kwenye descriptive statistics hii hapa. Of course hii ndio hii ambayo tunazungumzia hapa, descriptive what? Descriptive analytics ndio hiyo statistics. So nikiclick itaniambia niingize range. Kumbuka descriptive statistics yenyewe inadili na numerical au quantitative data. So huwezi ukafanya descriptive data hizi alafu unachukua data ambazo ni qualitative, of course itakukatalia. So nachagua range, maana nitabonyeza hapo, kisha nitasema range ni hii hapa, hii hapo ambayo ni age, umri. Then nasema nataka input range, nataka summary statistics. Summary maana yake napata 5 number summary, mean, mode, median. Lakini pia nataka 5 number summary. Of course kwa Excel inakuwa imeishia hapa. Kwa Excel inakuwa imeishia hapa. Just to click OK. So click OK itatengeneza hapo 5 number summary ya descriptive statistic. Lakini mfano huo huo nikiufanya kwenye SPSS hii hapa, nitakuja kwenye analyze. Of course hizi data nimeassume kwamba nimeshaziweka, lakini tutaanza moja, namna kuifungua hii software, namna kuupload data. Ili ni file la Excel nimeupload huko, namna kuliupload. Tutaanza moja hapa, naonyesha tu haraka haraka. So moja kwenye analyze, nakuja kwenye descriptive statistics, nachagua frequencies. Nikishachagua hiyo, nachagua column, tumesema univariate. So hapa na just reset, nachagua hii age. Kumbuka tunafanya numeric analysis descriptive, then naiweka hapo, kisha nabonyeza statistics. Unaona sasa kwenye SPSS analeta details za kutosha. Kwenye Excel yeye output yake aliyoleta ni hii. Hii ilikuwa ni kwenye Excel. Unaona hata zimekuja zenyewe chache kwenye Excel. So nikizoom hapa kwenye Excel, yeye ameleta hizi, ameleta mean, standard error, kuna median, kuna standard deviation, kurtosis. Kurtosis hii ni peakness, kuna skewness, graph imeelemea upande gani, kushoto kulia au normal distributed. Kuna range, range unachukua maximum unatoa minimum, unapata range ya age. Kuna summation, kuna mode ni 24, maanake umri ambao umeapia sana ni 24, umri ambao umeapia sana. So ukija kwenye SPSS the same, na nimechagua descriptive statistics, lakini nimechagua frequency, nachagua quantile, nachagua percentile, standard deviation, variance, range, range maximum to minimum, minimum, maximum. Then nachagua mean, median, mode, summation. Hizi ndo zinaitwa descriptive statistics. Then naweza nikachagua skewness na kurtosis. Of course sijawahi kuzungumzia hizi. Skewness ni graph imeelemea upande gani, kurtosis ni peakness. So nikishachagua percentile, nitasema nataka percentile ya kwanza, percentage, nataka percentage ya kwanza, of course na iadi hapo. Nataka percentage ya pili, nitaiadi hapo. Utaadi unazotaka tatu, percentage unavyotaka. Quantile zinajulikana, kuna quantile ya kwanza, ya pili na ya tatu tu basi. By then na click continue. Then hapa ananiambia display frequency distribution table, namwambia pana, natoa tick hiyo, then na click OK. So data zetu zinakuja kuonekana chini, of course ni hizi hapa. Umeona? So mean ni hii mode, so percentile, summation na nini. Kwa the same results kwenye SPSS unaweza kuiona kwenye Excel, lakini huku ni more advanced kwa sababu una filter kile ambacho unafanyaje unakitaka. Na the same kwenye graph. Unaweza kuchora graph kwenye Excel, of course cross tabulations kuiona, lakini kwenye SPSS unaweza kutengeneza cross tabulation ile ambayo tuliona. So tuishie hapo. Kwenye video inayofuata tutakuja kuanza sasa step number 1, namna ya kufanya data analytics, step number 1 mpaka step number 5. Step number 1 ni ku identify problem, lazima utambue tatizo kwanza. Step number 2 lazima ufanye data collection, data ukusanye data. Sisi tuna assume data ndio hizi tunazo. Step number 3 lazima ufanye data exploration, lazima uangalie nature ya data zako. Nature ni kwamba data zinaweza kuwa na uchafu uchafu, na utakuwa ufute fute. Exploration ni initial stage ya kufanya analysis. Hujafanya analysis, unaziangalia data kwanza. Unaangalia cluster nani, gap mbalimbali, unaangalia nani outliers na nyinginezo. Exploration. Na exploration za kufanya manual au za kufanya automated. Ukiingiza kwenye SPSS unafanya exploration ambayo ni automatic. Utakuja kuona. Step number 4 unafanya analysis yenyewe kwa kutumia models mbalimbali. Step number 5 unafanya prediction. Step number 6 unafanya optimization. Namba 7 kama utapenda unafanya evaluation. Utakuja kuziona kwenye video inayofuata.